Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kutoka Bongoland, au sio?
Tanzania.
Wimbo wake bwana, kumbe bwana umepasua miamba bwana.
Unajua hata kwa siuonioni au naye nilikuwa naangalia hata trending labda utaingia sikuona bana. Au naye akaunti yake ni kama vile ya nani yule msanii wa Konde Gang ya Waibla.
Amna aga zinaingia.
Iliingia. Sasa nilikuwa naangalia mbona ngoma alafu ngoma imetembea. Unajua imetembea kabisa. Imetembea kabisa ngoma hii.
Ina ngapi sasa?
Inakaribia 300,000, inaelekea 4 kabisa sasa. Maana yake ni ngoma ambayo imefanya vizuri.
Wewe?
Imefanya vizuri sana.
Mimi bwana aga sifuatilii bwana kidogo.
Wewe si una wasanii wako ambao ushajiwekea sisi ambao tunasikiza mziki mzuri.
Sasa ni unafiki.
Wewe una wasanii wako ambao unawataka kina ZUCHU. Lakini sisi tutafutia mziki mzuri.
Sasa wewe ni unafiki ndugu yangu.
Wewe Kina ZUCHU, kina Maria Rosa ndio wasanii wako fresh.
Unanipambanisha.
Lakini sisi tunasikiza mziki mzuri kina HAMISA Mobetto, kina nani, kina Nandy, wapi? Pote pote tupo.
Eti una wasanii wako. Jamani mimi sina wasanii wangu bwana.
Ana wasanii wake huyu jamaa wangu. Kwa sababu mpaka sasa hivi wimbo wa HAMISA Mobetto Ginger Me hajui umefikia wapi.
Hajui
Mpaka Hamisa ameamua kutusanua kwamba ngoma yake bana mnamchukulia kama vile mdada fulani ambaye alikuwa wengine wanasema kwamba hajui kuimba, wewe mara Hamisa acha muziki, mara base tu kwenye fashion, mambo ya muziki achana nayo kabisa. Kumbe muziki wake umetoboa anga za kimataifa. Muziki wake umefika mbali, yani mbali, si kama unachukua tu labda ni ngoma tu ya kawaida, kumbe ngoma inakubalika kila sehemu.
Ginger Me.
Ginger Me.
Wewe bwana kama kuja kukutana na msanii Singa.
Singa. Unajua maana yake yani hata msanii kama Singa, kwa sababu Singa kidogo ana jina. Ni ana jina kabisa kwa sababu ngoma yake ile Ile Teamo ile.
Teamo. Ndio ile ngoma iliyomtambulisha.
Bonge la ngoma ambayo ngoma inajulikana huko Afrika, huko East Africa inasikika sana. Kwa maana yake hata Hamisa alipomfuata kwamba nataka nitoe ngoma na wewe, alianza kumsikiliza kwanza, sema kweli una kitu unajua kuimba. Unaona kama amefanya naye kazi. Kwa ngoma yake bana, matunda kufanya na mtu mkubwa imeweza kuonekana, ngoma yake imeonekana mbali, imefika mbali.
Sasa hapa naona ameposti bwana kwenye Audiomack kule.
Okay.
Ngoma yake ya imeweza kuingia kwenye ngoma yake ya Ginger imeweza kuingia kwenye top 10.
Ginger.
Ngoma ambazo zinafanya vizuri Audiomack top 10.
Okay.
Manake hapa wa kwanza.
Okay.
Bwana si mwingine bwana.
Ni Zuhura.
Zuhura Kopa.
Ni ZUCHU featuring Joeboy na ngoma yao inaitwa Nobody. Okay.
Mdada anasumbua.
Sana sana. Huu mwaka kashika soko.
Huu mwaka wake.
Unajua nilikwambia kuna kitu kimoja nilikwambia, lakini ndugu yangu ulikataa.
Kwamba
Nikwambia kwamba anaweza ZUCHU kwa jinsi alivyo na alivyo na speed hivi kubwa, na ukiangalia mwezi ule miezi kadhaa Diamond hajatoa ngoma. Alafu nikakwambia kwenye mwezi wa 11 ambao ni mwezi huu, wale wanatoa takwimu Swahili Times, ambao wanatoa takwimu ya views kwa mwezi.
Swahili Swahili Times,
Ukashangaa ZUCHU kaongoza huu mwezi huu ndugu yangu.
Kweli?
Kwa sababu ZUCHU sasa hivi ndo top kila sehemu, ZUCHU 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 ZUCHU, ngoma yake mali imefika worldwide kule, zime kwenye YouTube chat za YouTube za dunia zimeingia kule ngoma nake. Unashangaa siku mwezi hata kama Diamond atamzidi ikawa ni gap dogo sana tofauti na magepo ambayo ilikuwa na kwa sababu Diamond hajatoa ngoma yoyote mpaka sasa hivi. Huyu hapa ZUCHU ndo wa moto, unaona mpaka sasa kwenye audio makanaongoza. Kushangaa ka ZUCHU kana Diamond akazidi hata milioni 3 tu, hata milioni 5. Mwezi kana akishinda tena kutoa ngoma mwezi unaofuata kana kashangaa kana mkalisha. Kwa hiyo ndo hivyo kako vizuri sasa hivi Kazula.
Sasa ZUCHU kashika namba 1 na HAMISA Mobetto kashika namba 9.
Namba 9. Ngoma yake ya Ginger Me ambao watu walikuwa wanaiona kama vile hajui kuimba, lakini ngoma imesikilizwa Kwenye Audiomack.
Ngoma yake ya Wapi huko?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri bwana.
Sana, sana.
Mtoto kumbe bwana anapiga mabegi tu sasa hivi.
Watu walikuwa wanamchukulia poa. Lakini mimi nilikuwa namuona huyu mdada namuona mbali sana. Mbona anajua kuimba huyu mdada huyu? Lakini watu wanamchukulia tu ni mtu wa kawaida sana. Mtu mpoa, lakini ni mtu mbadi.
Mtu mbadi, au sio?
Anajua kuimba.
Hapa naona akaja akaandika ujumbe huu kwamba the future is promising.
Okay.
Kwamba siku zote mambo yako ya mbele, siku zako za mbele, siku zako zijazo zinaahidi.
Zinaahidi kwamba wewe vumilia. Mambo yatakaa sawa tu, usiumie, usitishiwe na mtu yeyote. Mambo yatakaa poa.
Huyu anaitwa Undercover the Boss anasema kwamba Hata mimi dada yako nimepigwa vita sana tena sana, ila mimi mbishi kama wewe sikubariki hadi nione nimeshindwa kabisa. Be stronger. Hili ni game linatakiwa watu kama wewe. Thunderstorms Hamisa Mobetto. Thunderstorm Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
So anasema kwamba hata mimi dada yako nimepigwa vita
sana, manake yeye huenda nani mwanamuziki atakuwa au nani kwenye harakati zake yani.
Amna huyu undercover Harakati zake.
Amepigwa vita kwamba hujui.
Hujui.
Wewe uwezi, hii kazi wachie wanaojua.
Lakini mimi ni mbishi.
Lakini yeye aling'ang'ana mpaka akafikia hatua sasa hivi huenda ameshakuwa na jina, anajulikana. Kwa hiyo Hamisa pia anaambiwa kwamba bana, mimi mwenyewe nilikuwaga hivyo. Kwa hiyo sasa pambana Hamisa, usikate tamaa, usiyumbishwe na maneno ya watu.
Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba nakupenda sana Undercover the Boss. Mungu akuweke.
Maloli
Kwa neno hilo hilo tu hilo zito hilo.
Hao ndo watu ambao tulikuwa tunawataka, kwa sababu ukija kuangalia kwenye posti za Hamisa wengi wanampondea, wanamwambia Hamisa uwezi, Hamisa hujui, Hamisa nini nini. Lakini tulikuwa tunataka mtu uje atokee mtu ambaye anamwambia Hamisa unajua kuimba lakini kwenye sehemu fulani huwezi. Unaona? Yaani mkosoe kwenye, sio kwamba kwenye muziki wote hajui kitu chochote pale, hapana. Kwamba unajua lakini kuna kitu fulani kidogo kinapungua. Yaani wale watu unamshauri kwamba fanya hiki na hiki na hiki, anakifanyia kazi kile kitu, sio mwambie huwezi. Maana yake Hamisa hawezi kila kitu, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo hapa anaanza kutuaibisha ambao tulikuwa tunasema hawezi, kwa sababu ngoma yake audio Makasivi ni kwenye ngoma ambazo zinafanya vizuri. Yupo namba 9.
Huyu hapa anasema kwamba akaja akamjibu Hamisa huyu Undercover na kumwambia kwamba I love you Hamisa Mobetto. Anasema kwamba mlango wako siku zote 24/7 upo wazi kwa ajili yangu. Maana yake ni kwamba huyu anamwalika Hamisa Mobetto kwamba bwana, tatizo lolote
hata kama ukitaka kuja ni cheki.
Huyu hapa akasema kwamba Hamisa usikate tamaa kama mimi nisivyokata tamaa ya kuwa mdogo wako. I love you so much.
Okay. Watu hivyo wazuri sana. Watu wanashauri.
Kwa sasa kwamba Hamisa I wish nipate namba yako. Sasa
Wengine tafuta anza hata mcheki manager. Mcheki manager wa Hamisa atakupa namba.
Sasa kwamba yeyote anayefunga wewe usifanikiwe hapa duniani, jua na mbinguni Mungu kamfungia. Siku ya kufa anatupwa kwenye ule moto. Ila Mungu anayefungua njia zake kwingine. Thunderstorm, usisikilize negativity za watu. Yaani manake Thunderstorm huyu Undercover huyu anapenda kumuita Thunderstorm Hamisa Mobetto.
Thunderstorm Hamisa Mobetto.
Kwa anamwambia kwamba Thunderstorm unajua ni ile ngurumo.
Ngurumo wa radi.
Ngurumo wa radi. So anasema kwamba usisikilize negativity za watu. Wewe ni ngurumo, wanaelewa kuwa wewe ni haupingiki. So kaza buti, utafika kula ambako unaenda. Anasema kwamba endelea kuwatetemesha. Let's go. Mwingine huyu hapa akaja akasema kwamba the future is very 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 promising. Kama ukiwa na juhudi za kutafuta na juhudi unazo mai wangu. Anasema kwamba keep pushing, sky is the limit. Endelea kupambana.
Kabisa.
Endelea kupambana. Unajua bwana, Kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kutia moyo.
Unapata nguvu yani. Kabisa. Yani wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa.
kuna watu ambao wapo kwa ajili
Unajua ndio maana kwamba hivi hii sasa hivi kwenye mtandao kubaki wachache, tumebaki wenye busara. Tumebaki wenye busara tu, kwa sababu wengi hapo wakisema nini mnaongea nini nyie, mnamtia moyo mtu ajui.
Lakini wale wote hawana accessibility.
Lakini wote ambao Yeah, wale wote sasa hivi hamna mtu, hamna mwenye nguvu ya kufanya kitu kama kile. Lakini sisi tumebaki watu wenye busara. Tunaingia Insta, tuna comment vitu vizuri, tunatoa ushauri. Unajua sisi tunaweza kupata hata mwanamke mzuri sasa hivi. Sisi tunaweza kupata hata mrembo kabisa kuoa, kwa sababu tumebaki wachache tu, tumeshachujwa. Hata mimi mshangaa nikamDM akanijibu, sababu sasa hivi DM sio nyingi. Nikamdm akanijibu, sema vipi poa, nipo huku. Tukutane.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.